Live on YouTube. Also, DSTV is with us. So La Liga is very happy to be here in this kind of tournaments, trying to be close to any area in Dar es Salaam, in Tanzania. It's been now 3 years since La Liga arrived in Tanzania. We've been through the transformation in Yanga. Now we want to be close to people, trying to be closer to young fans. And as you can see here, the kids, they are amazed about the show. So yeah, for us it's very important. And also, thanks to the government, they allow us to host this amazing tournament. Yeah. I'm very surprised because the teams are showing so much effort, so much technique as well. So they are very committed with the tournament. They have a very good shape. They are competing so much. It's true that Tanzanians, they love football, they love passion. Even in this tournament, which is like a special action from La Liga and Dar24 and DSTV, they are showing that they are very, very in love with football and they compete till the last minute. Of course, this is the beginning of something really great. We hope to have this tournament to happen again and again. It's been so much effort from every party to this event. And yes, our mission, our intention is to keep it doing it. Oh yeah, of course. I was here with Dao Kasoma from Dar24 a few months ago. We were really, really impressed with the atmosphere, with the crowd. So at the first time I came here, I felt that this place has something special, and that's why we decided to come here to host the tournament. And as I told before, this is the first step for La Liga, Dar24, to build up some greater things together. And yes, hopefully we will be witnessing more events all together. Yes. And yes, of course, this is the beginning. We will dreaming someday to bring some scouters from Spain to scout some players from this tournament. I think these kind of tournaments, they are the future in Tanzania. As Tanzania, honestly speaking, the grassroots are the youth academies, they are not well developed. I think through these tournaments we can make this happen with a proper logistics team, a proper organization. I think, of course, I truly believe this is something that we reached and we accomplished today. Yeah.
Okay, kwa majina naitwa Mikidadi A Kaplima, ni kocha mchezaji wa timu ya Shoka FC. Cha kwanza natoa pongezi ama shukrani kwa La Liga pamoja na Dar24 Pro kwa jinsi walivyoandaa haya mashindano. Kiukweli kama vijana ambao tuko mtaani tumefikiwa na hii fursa ya hii michuano ambayo lengo lao kuu ni kuinua na kukuza vipaji vya vijana ambao hawaonekani kwenye ligi kuu au ligi daraja la kwanza, lakini vipaji vyao viko sana mtaani. Tumefikiwa. Kwa hiyo hilo tumeshukuru, lakini pia ukitazama mazingira ya uwanja ambao mnauona ulikuwa mbovu sana, lakini ujio wa hili tamasha pia limetoa fursa huu uwanja kurekebishwa. Lakini pia hili tamasha niseme limeleta mafanikio makubwa kwa sababu wenyewe maneno yao au lengo lao kuu ni kwa ajili ya kutetea vijana juu ya masuala ya madawa ya kulevya, na ukizingatia vijana wengi wanapotea kutokana na hawana kazi, lakini pia hawajishughulishi katika michezo kama hii. Sasa lengo lao hilo pia linaweza likafikiwa kwa sababu idadi kubwa ya vijana watakuwa hawashiriki katika changamoto zingine ambazo zinaweza zikawapelekea wao kushiriki kwenye matukio mabaya kama uvutaji bangi au madawa ya kulevya.
Kwa majina naitwa Shabani Kondo, ni mkuu wa kitengo cha michezo Dar24 Media. Kwanza tunashukuru kwa kuja, tunashukuru kwa timu zote shiriki. Tamasha hili limefanyika baada ya La Liga kupitia mwakilishi wao Tanzania Alvaro Paya kushirikiana vizuri na Dar24. Mwanzoni mwa mwaka huu viongozi wa pande hizi mbili walikutana kwa lengo la kutaka kupeleka mpira wa ligi ya Hispania mtaani, lakini waliona kuna umuhimu mkubwa sana wa kupeleka na ujumbe wa vijana kuachana madawa ya kulevya. Dar24 tuna kampeni yetu inaitwa Shtuka. Shtuka ni kampeni ya kuwashtua vijana Waondoke katika madawa ya kulevya, na wale ambao waliingia huko tuwatoe, lakini tumeona tupitie kupitia kwenye michezo. Kwa hiyo tukaamua kushikana na La Liga mkono kwa mkono, tukafanya vipindi kupitia vituo vinane vya vijana, ambapo hivyo vituo leo vimekuwa ni timu ambazo zinashiriki katika tamasha letu. Tulikwenda Tabata, tukaenda Magomeni, tukaenda Manzese, tukaenda Tegeta na sehemu mbalimbali za jiji la Dar es Salaam. Shtuka ni kampeni ambayo ilianzishwa mwaka 2016 na mwanzo tulikuwa tukifanya kazi na viongozi wa Sober House, lakini sasa ndo tumeingia katika michezo na hii itakuwa ni mwendelezo mkubwa kwa sababu vijana wengi wanajikita katika masuala ya michezo. Kwa hiyo tumeona kuna umuhimu wa kuingia sana kwenye michezo kwa sababu vijana wengi huku ndio tunaweza tukawatoa katika masuala ya dawa za kulevya. Na hili itakuwa ni bonanza letu la kila mwaka. Kwa hiyo huu ni mwanzo, na tunategemea mwaka ujao, mwaka 2021, tutakuwa na timu zaidi ya 8 ama vituo zaidi ya 8 ambavyo tutazungumza navyo. Kwa hiyo tuseme vijana ambao wamepata ujumbe wa kampeni yetu ya Shtuka kupitia La Liga wameelimika na vile vile wamepata burudani leo kupitia mpira wa miguu, na tunaamini mpira wa miguu utawaokoa kutoka huko walipo. Kama mtu alikuwa anafikiria kuingia katika masuala ya kutumia dawa za kulevya, anaweza akaondoka na kujikita katika swala zima la michezo.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.